Leo ni mkutano wa utambulisho kama amesema mwenyekiti wa kata, tuko na kamati ya siasa ya wilaya. Tutakuja hapa kufanya mkutano wa hadhara wa kampeni. Tumeona pale kujifungia kwenye chumba tukazungumza na watu wachache, haitakuwa na maana sana. Tukasema tuzungumze hapa, waliopo wapate hiyo fursa. Jambo la kwanza, mimi ndio nilikuwa mbunge wa eneo hili, na yako mambo ambayo tumekwazana ndani ya Chadema, nimeamua kuhama chama nikabadilisha. Kwa bahati nzuri au mbaya, kwa mujibu wa nchi yetu, taratibu haziruhusu mbunge kuhama afu akaendelea kuwa mbunge. Ni lazima ukihama unapoteza nafasi, na Chama cha Mapinduzi kimenipokea, kimenipa fursa, lakini natambua pia kwamba eneo hili na kero ambayo tulishafanya mkutano muda mfupi uliopita, nikapokea kero za wananchi hapa. Kero kubwa niliyoambiwa ni huu mpango wa reli ambayo inapita eneo hili. Naomba niwahakikishie kero hiyo imefika kwa viongozi wenyewe, na wakati mwafaka watakuja kutoa kauli kwa wale wananchi ambao walilipwa chini ya kiwango kilichotarajiwa. Hilo jambo limeshafika, na tutakapokuja kwenye mkutano hapa, tutafungia kampeni hapa tarehe 15. Tutakuwa na mkutano mkubwa wa kampeni, lakini tutakuwa na mikutano ya kampeni kwa kila mtaa. Leo tumesema tupite kwenye matawi ya Chama cha Mapinduzi, maana nilikuwa siyafahamu, nanitambulisha na kujua viongozi, mkutano wa viongozi wa kata, viongozi wa matawi. Kwa sio mkutano wa kampeni, tuwasalimiana. Tumekuja viongozi wa chama wanatambulisha kwenye matawi yao, lakini kama kutakuwa na maswali, kama kutakuwa na hoja kwenye mikutano yangu, nitaruhusu wananchi wa kawaida waulize maswali kama yatakuwepo, ili waweze kupata ufafanuzi. Mimi nilichofanya, nimebadilisha timu ya kuchezea mpira. Ukienda bungeni kwenye bajeti ya serikali, jimbo hili kuna maeneo nyinyi mnafahamu, ukienda hapo Kampala kwenda Bwera, kabla ya kuingia ilikuwa njia haipitiki, tumeweka kifusi. Majohe ile ilikuwa mawasiliano hakuna, tumeweka makaravati maeneo mbalimbali. Barabara ya kutoka Pugu kwa Ngozoma kwenda Mbondole, Mboma kwenda Msongola imewekwa kifusi na makaravati yamejengwa. Barabara ya kutoka Chanika kwenda Nzasa tumetumia zaidi fedha milioni 660, tumejenga makaravati zaidi ya 9 na madaraja matatu. Hii njia inapitika sasa. Tumejenga shule mpya katika jimbo hili. Sasa nikiwa kama mbunge wa jimbo hili, alafu naenda kuomba miradi mingine, alafu wewe kazi yako ni kupinga serikali, hawanisaidii. Unanitengenezea mazingira ya kugombana na serikali. Ndio maana hata bunge hili juzi nilikuja hapa, utaona hata hotuba yangu ilikuwa imebadilika sana. Tumeenda Dodoma, nasema Ukonga hapa, ukienda Msongola ina mitaa 9, mitaa miwili tu na umeme. Kwa mimi nilikuwa nafanya mahusiano, niwaombe viongozi, niombe serikali, Msongola, Mbondole, Kitonga, Mvuleni, Kiboga, Kidole ipate umeme wa REA. Na serikali imekubali, imetenga bajeti ya mwaka 2018 19. Pale Chanika ukiacha hapo Tungili barabarani na Vikongoro, kuna zahanati kule Yombo na Virobo, kuna shule za msingi, hakuna umeme, hakuna barabara. Tumesema umeme uende pale, serikali imepitisha. Sasa viongozi wa Chadema wanalazimisha mbunge akichangia hoja bungeni lazima upinge mambo ya serikali. Mimi nimekataa, kusema hapana. Tupinge kama kuna jambo halijafanyika, tuseme ukweli. Pale ambapo serikali imefanya vizuri tuipongeze. Sasa ukipongeza serikali unaonekana wewe ni msaliti. Nikaona mazingira haya hatuwezi kuwavusha. Lakini la mwisho, lazima tukubaliane kwamba kwa mujibu wa sheria za nchi hii na utaratibu wa siasa ya nchi, serikali iliyopo madarakani ni ya chama gani? Nauliza nyewe wananchi, anataka wananchi wajibu. Serikali hii ya chama gani? Mawaziri wa chama gani? Wakuu wa wilaya? Wakuu wa mikoa? Sasa kama Makonda anakuja hapa, ameleta mpango wa kujenga nyumba na ofisi 402 katika mkoa wa Dar es Salaam, na zaidi ya hizo zaidi ya asilimia 50 zipo jimbo la Ukonga. Mimi nikasema kwa kuwa mkuu wa mkoa ameanza, ameonyesha nia, ameenda pale Majohe mji mpya, anajenga nyumba ya mwalimu, ameenda Kitunda, ameenda Msongola, ametafuta wadau, na hapo magereza ambayo ni jimbo la Ukonga wamejitolea wanajeshi kufyatua matofali. Mimi nimesema nipeleke hata maji ya kunywa, nimekatazwa kwamba siwezi kuunga mkono juhudi za Makonda. Hivi Makonda akijenga shule hapa anahama nayo, sinabaki hata Ukonga, na sisi tunacheka tunakero. Sasa mambo kama haya yameleta mahusiano mabaya. Kwa hiyo nikasema hatuwezi kufanya kazi katika mazingira haya. Kwa hiyo sasa unapoona unaposimama, mimi waziri nilikuwa CCM na mlipa kura nikawa mbunge wa jimbo hili. Mimi sio mbunge mpya. Ukinipigia kura maana yake unarudisha pale pale. Bajeti imeshapitishwa. Ukipeleka mtu mpya maana yake hata hajui kinachoendelea. Leo mimi nafahamu kwamba mradi wa umeme cha Msongola, Chanika, Buyuni, Zingiziwa, Banguro, Viwege, Bomba Mbili umefikia wapi?
Na mkurugenzi ni nani? Mkandarasi ni nani? Kwa mimi ni kuingia pale na anzia pale nilipoishia. Bajeti zote nazijua nimepita. Lakini leo nafahamu makatibu wakuu wa nchi hii wote nawafahamu. Lakini uzuri mimi nikija hapa kwenye mkutano juzi mlisema tunataka kero. Niliwaambia napokea napeleka, si ndio? Kwa sababu habari ya reli yuko waziri ni kada wa CCM. Hawezi kuja kwenye mkutano wa mbunge wa Chadema. Uongo kweli? Lakini mkinipigia kura kipindi hichi tena nyingi kuliko kipindi kilichopita. Nikiwa na mkutano wa hadhara namwambia waziri mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mkutano wa hadhara, wananchi wana malalamiko ya malipo ya reli, waziri mkuu anamwagiza waziri, yani mbunge yuko hapa, mkuu wa mkoa yuko hapo, mkuu wa wilaya yuko hapo, waziri yuko hapo, mkurugenzi wa reli yuko hapo. Sisi oye! Hayo mambo huwezi kufanya ukiwa Chadema. Hayo mambo utayafanya ukiwa Chama cha Mapinduzi. Na wasiponisikiliza mimi hapa si Dar es Salaam bwana. Asubuhi saa 11 nipo pale Ikulu. Naambia Mheshimiwa Rais, Ukonga kuna shida, watu wangu wanalalamika, naomba unisikilize. Anafungua mlango, afungue mlango wa Ikulu. Hawezi kufunguliwa kwa mbunge wa Chadema, utafunguliwa kwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hayo mambo na unafuu na uwepesi wa kufanya kazi na uhuru wa kutumia akili yangu na mawazo yangu nimeutafuta. Chama cha Mapinduzi kimenipa fursa. Naomba wananchi mniunge mkono, msipoteze muda, msijaribu sumu, si ndio? Hii kazi tunaimudu, kazi tunaiheshimu. Ndio maana nimerudi kwenu niwaambie watu wasiwadanganye. Mnipigie kura tarehe 16, tutafanya kazi na nitakuja hapa tufanye mikutano ya hadhara ya kawaida. Kama kuna mtu ana swali, ruksa. Nikiwa mbunge na sasa mbunge atauliza maswali yake. Sawa? Kwa hiyo tutakuja hapa kufanya mkutano na tutahojiana.